Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ketie mahali pa juu. Wewe ni Alfa na wewe ni Omega, wewe ni mwanzo, lakini vile vile wewe ni mwisho. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa siku ya leo. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Asante, umetulinda usiku kucha, umetuamsha Baba, tukiwa na uzima, tukiwa na uhai, tukiwa na afya, tukiwa na amani. Baba, tunaliinua juu jina lako. Pokea sifa, heshima na utukufu. Utukufu na heshima una wewe Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, niko ambaye niko, Simba wa Yuda. Tunasema asante Baba, asante kwa kazi yako ya uumbaji, ni kazi njema. Asante Mungu wa rehema, asante Baba kwa kuwa unatupenda. Asante Mungu wa rehema. Tunaomba sasa Baba yetu, tunaomba sasa Mungu wetu, nitumie sasa, nitumie Baba kama chombo chako, nitumie ukaseme na watoto wako, ukaseme na kondoo wako Bwana. Ninamfunika kila mmoja mmoja kwa damu ya Yesu Kristo, na mimi pia nafunga kuzimu, nafunga mauti haina nguvu juu yetu. Ninaharibu kila mishale ya uovu, ninaharibu kila michulo ya uovu, ninaiharibu na kuifuta. Nafunga kila uovu na uharibifu adui aliyoupanga siku ya leo kinyume na mmoja mmoja Baba, ninafunga na kuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaunganisha ibada hii sasa na madhabahu yako takatifu ya mbinguni. Ninaunganisha moto wa mbinguni na madhabahu yako takatifu Bwana. Tuko tayari sasa. Ninafungua masikio ya kila mmoja mmoja, ninayafungua na macho yake ya rohoni, ninayafungua na kuyafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Tuko tayari Bwana kukusikia, tupo tayari Mungu wetu, tupo tayari sasa kusema pamoja na wewe. Tupo tayari Baba, tupo tayari ukatufundishe sasa, ukatulishe chakula ambacho ni neno lako. Tupo tayari kama taifa lako takatifu. Sante Mungu wa rehema, sante Baba. Nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu, jina lako lenye nguvu, mamlaka na utiisho, jina lako Yesu Kristo. Sante Baba, amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo letu la leo linasema, je, nafasi tuliyopewa na Bwana ipo wapi? Je, nafasi tuliyopewa na Bwana ipo wapi? Je, nafasi tuliyopewa na Bwana ipo wapi? Tutasoma kitabu kitakatifu Yohana 17 mstari wa kwanza mpaka wa 26. Yohana 17 mstari wa kwanza mpaka 26 unasema, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye atukuzwe. Wewe kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, akujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamekuwa ya kuwa yote ulionipa, na sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki kwamba wewe ndiye uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu itimizwe ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma wao ulimwenguni, na kwa ajili yao nalijiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, na hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiye uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nikawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Amina. Hili ndio somo la leo linasema, je, nafasi tuliyopewa na Bwana ipo wapi? Bwana anapotuangalia mbinguni, wanadamu jinsi tunavyoishi, anatuona tunaishi nje ya nafasi tuliyopewa. Anaona tunaishi nje ya kusudi tulilopewa. Anaona tunaishi nje ya utukufu tuliopewa. Anaona tunaishi nje ya mamlaka tuliyopewa. Maana dunia Mungu ametupa tuimiliki, tuitawale, tupate kuishi ili Mungu apate kuishi ndani yetu kama Mungu Roho Mtakatifu. Maana tumekuwa ni hekalu lake sasa toka Agano Jipya lilipoanzishwa, Agano Jipya lilipofunguliwa, Mungu aliposhuka duniani akavaa mwili, alipomaliza assignment yake, kazi yake pale msalabani Kalvari, tulifunguliwa ulimwengu wa roho, ambao ulimwengu huu Mungu Roho Mtakatifu alianza officially kuishi duniani kupitia miili yetu, nafsi zetu, anaishi. Mungu anaishi pamoja nasi kama Mungu Roho Mtakatifu ambaye ni Bwana huyo huyo. Lakini sasa tunakuwa tumepewa mamlaka, tumepewa utiisho, tumepewa nguvu, tumepewa uwezo, lakini hatuvitumii sana sana, tumempa adui. Maana tunaambiwa kwa kupigwa kwake Yesu pale Kalvari, kwa kumwaga damu yake, alitufanya kuwa wafalme, alitufanya kuwa makuhani. Makuhani ni wale watu ambao wanakwenda mbele za Mungu kwa ajili ya wengine. Ndio maana zamani kuhani anaenda kuwakilisha wengine mbele za Mungu. Lakini toka pale Agano Jipya lilipoanza, Yesu alipokufa msalabani, duniani kila anayemwamini Yesu alipokea vazi la ukuhani, kwamba yoyote yule ana uwezo wa kumwendea Mungu, sio mpaka mtumishi amwombee, sio mpaka mtumwa wa Mungu amwombee, sio mpaka kuhani amwombee. Yeye mwenyewe ana uwezo, kwa sababu lile pazia lililokuwa linazuia limechanika. Sasa kila mtu ana uwezo wa kumwendea Mungu, kupiga magoti, kumuita Mungu, kumuomba Mungu, na Mungu anamsikia yoyote yule, popote pale, muda wowote ule, Mungu anatusikia. Akatupa ufalme. Mfalme ni mtu ambaye anakuwa yuko juu, ni mtu ambaye anaongoza. Lakini badala yake sasa Bwana ametupa ufalme, lakini anatuona wafalme wamekuwa mateka. Ametupa ufalme, lakini mbingu inatuona hawa wafalme ambao ni taifa takatifu, ambao ni watoto wa Bwana, ambao ni mabibi harusi wa Bwana, ambao ni askari wa Bwana, wamekuwa mateka. Adui ambaye ndiye mateka amekuwa mfalme. Narudia hapa, mbingu inatuona wafalme ambao waliokuwa wafalme wamekuwa mateka, na yule aliyekuwa adui ambaye ni mateka, maana shetani ni ametekwa, ni mateka, ndio maana yuko kuzimu kafungiwa. Shetani bado hajafunguliwa, yani roho yake ndio inayooperate, lakini yeye kama yeye atakuja kufunguliwa muda wake ukifika, lakini kanisa litakuwa limeshaondolewa. Sasa tunaambiwa kwamba huyu ambaye ni mateka, Mungu amemteka, ndio amekuwa mfalme, ndio yeye anatupa sheria, ndio yeye anatuongoza, ndio yeye anatutesa. Lakini hapa tunaambiwa Bwana alituombea. Bwana bado anatuombea mpaka leo, maana yeye ni mwombezi wetu, anatuombea, anatutakasa, anatusafisha, anatuosha ili tuzidi kubaki katika nafasi ile kama wafalme. Lakini pamoja na yote bado hatuoni nafasi tuliyopewa, tunaichezea. Tumesoma Yohana 17:1 mpaka 26. 1 mpaka 26. Tumeona haya ni maneno ambayo Bwana mwenyewe aliyaomba kabla hajaondoka duniani. Aliyaomba haya maneno Bwana mwenyewe kabla hajaondoka duniani, aliyaomba. Alimwambia Baba, mimi ninaondoka duniani. Ulinituma, nimefanya assignment yangu, nimeimaliza, narudi sasa. Lakini tazama, wapo kondoo wako, wapo mabibi harusi wako ambao hawa Baba, utukufu ule ulionipa, siombi watoe duniani, hapana, ila naomba uwalinde na yule muovu. Ndio maana wewe uliyomkiri Yesu, uliyempokea Yesu, nafsi yako imehamia ufalme wa mbinguni, unalindwa. Upasi kuogopa giza, upasi kuogopa uchawi, upasi kuogopa uganga, upaswi, bali wao ndo wanapaswa kukuogopa wewe, kwa sababu wao hawawezi kukukamata ambako hawakuzuru. Lazima wamkamate yule wa ndani. Sasa yule wa ndani hayupo, kachomolewa, yuko mbinguni, yupo ufalme wa mbinguni, analindwa. Lakini sasa Bwana akasema, kuwatoa hutaweza kuwatoa Baba, kwa kuwa bado anaishi duniani, ila naomba uwalinde na yule muovu. Kama vile mimi na wewe tulivyo na umoja, na wao pia wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja, ili mimi na wewe Baba tuishi ndani yao, ili adui asipate kuwagusa. Akasema, utukufu ule Baba ulionipatia na mimi nimewapa, ambao utukufu huu ni nguvu, uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za ule adui. Tumepewa utukufu, mamlaka na uweza. Uvuli wa Bwana umetufunika muda wote, lakini bado tuna hofu, bado tunamwogopa adui. Bwana anatuona ni askari wake sawa, lakini ni askari ambao bado tupo ni kama tumekuwa mateka, na yule aliyekuwa mateka amekuwa mfalme. Damu yake ilipomwagika pale, tulipewa vazi la ufalme na ukuhani. Lakini sasa mavazi tumeyaacha, mavazi tumeyadondosha, mavazi yetu tumempa adui. Mavazi yetu tumempa adui. Na adui anatutesa, adui anatusumbua, adui anatuliza kwa sababu tumempa nafasi zetu wenyewe. Bwana anataka tuwe na umoja pamoja na yeye, lakini umoja na yeye hatuna. Muda wa kuomba hatuna, muda wa kusoma neno at least hata tusikie Bwana anasema nini na sisi hatuna, muda wa kumtafakari hatuna, tupo bize na dunia. Na hata inafanya inamhuzunisha hata Mungu. Maana hapa Bwana anasema ili watu hawa wapate kuijua kweli, ambayo kweli ni neno lake Yesu, ambalo hili neno lake ndio linalotutakasa. Maana Bwana yupo katika neno. Kama Mungu yu ndani yetu, anaishi ndani yetu, anatulinda, anatutetea, Bwana anashangaa kuona tunavamiwa na mapepo. Anatuona tunavamiwa na magonjwa. Neno la Mungu linasema ulipolala adui alikuja alipanda magugu. Ni mpaka ulipolala, ni mpaka ulipofungua mlango adui alikuja akapanda magugu. Ni mpaka ulipolala, ulipoacha kusoma neno, ulipoacha kuwa karibu na Yesu, ulipoacha mtafuta Yesu, ndio ulipolala. Sio ulipolala usingizi huu wa mwilini umelala. Ulipolala umeacha kumtafuta Yesu, kusoma neno, kuishi maisha ya utakatifu. Ulipoacha ndipo adui alipata nafasi. Milango ilikuwa imefunguliwa. Adui alipata nafasi, akaja akapanda magugu. Maana anasema mbona tulipanda ngano na sasa kuna magugu? Mlipolala adui alikuja alipanda magugu. Ulipoacha utakatifu adui alikuja akapanda magugu ndani yako. Ukawa mzito hata kusoma neno usome, ukawa mzito hata kuomba uombe. Ndicho tunachoambiwa. Kama Bwana akiwa ndani yetu, adui hana nafasi ya kututesa. Kama Bwana akiwa ndani yetu, anatutakasa. Maana yeye ni Mungu aliye msafi, aliye mtakatifu. Akubali kuona nyumba yake inachafuliwa. Na ndio maana Mungu anakulinda. Adui hawezi kuja akapanda magugu, adui hawezi kuja akakutesa, adui hawezi kuja akaleta magonjwa, hawezi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Hakuna mtu Bwana anayekaa ndani yake na akateswa na mapepo. Maana yeye ni msafi na yeye Mungu ni mtakatifu. Yeye Mungu ni msafi, lakini vile vile tunaambiwa yeye Mungu ni mtakatifu. Analinda hekalu lake, analinda nyumba yake na hapendi adui aichafue. Na ndio maana Bwana anauliza wale aliowanunua pale msalabani Kalvari wako wapi? Wale aliowanunua pale Kalvari msalabani wako wapi? Anawatafuta hata akae nao, anawatafuta hata atumie muda nao, anawatafuta hata waombe pamoja na yeye. Lakini Mungu anasema wako bize na maisha ya dunia, wanayahangaikia maisha yanayoharibika. Laiti wangejua muda uliokuwa umebaki, wangetumia muda mwingi na mimi, wangenitafuta, wangesafisha mavazi yao, wangejisafisha na kujiweka tayari kama mabibi harusi wangu. Lakini wako bize na dunia, wanahangaika na dunia ambayo wataiacha duniani. Wanahangaika na dunia ambayo ina muda mfupi, hata yenyewe itaenda kufutwa na kuondolewa. Bwana ametupa ufalme, Bwana ametupa mamlaka, ametupa uweza na nguvu ili tuweze kuishi maisha ya utakatifu. Maana Bwana anasema mtu asiye na bidii, mtu asiye na bidii ya kumtafuta kwa kipindi hiki, dakika hizi za mwisho, nyakati hizi za mwisho, mtu asiye na bidii ya kumtafuta hamstahili katika ufalme wake. Hamstahili katika ufalme wake. Kwa sababu ufalme wake ni ufalme unaotekwa na wenye nguvu, sio lele mama. Ufalme wake ni ufalme unaotekwa na wenye nguvu, sio lele mama. Ni lazima tukubali kupambana vita ili tuweze kushinda. Maana Bwana alisema hapa, ulimwengu hawa si wa ulimwengu huu, kama mimi nilivyo si wa ulimwengu huu. Baba, kwa jina langu wanachukiwa, wanachukiwa kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa wao si wa ulimwengu huu. Bwana anashangaa sana anapoona mnachukiwa, mnapita majaribu, mnateswa kwa ajili ya jina lake. Mnaporudi nyuma mnaacha wokovu. Anasema wewe sio askari wake, humfai. Kwa sababu ufalme wa mbinguni kuingia, tunauingia kwa nguvu.
Kwa sababu sasa hivi ni kipindi ambacho tupo vitani, vita vya kiroho vinatandikana. Shetani anang'ang'ania watu, Mungu anang'ang'ania watu. Yule atakayeshinda ni lazima usimame. Kushinda lazima tushinde, kwa sababu Yesu hajawahi kushindwa. Mungu wa mbinguni hajawahi kushindwa. Ila Mungu anataka imani yako na utayari wako. Uwe tayari kulitetea jina la Yesu, uwe tayari kutetea imani yako. Ndio maana unaambiwa shika sana ulicho nacho, adui asije akakunyang'anya. Ni kipindi cha mwisho, Yesu anakaribia kuja kwa ajili ya kanisa lake. Mashambulizi ni mengi sawa, lakini vumilia. Ni kama mama mjamzito amebeba mimba yake mpaka zile dakika za mwisho, anachoka, anatamani hata tumbo alitue chini, lakini anavumilia akiwa anajua kabisa siku si nyingi namshika mtoto wangu, nafurahi, napumzika. Ndivyo na nyinyi muwe hivyo, ndivyo na sisi tuwe hivyo. Bwana hakutuleta duniani kuja kuteseka. Hakutuleta duniani kuja kuteseka. Maana yeye alishamaliza pale Kalvari. Mateso aliyamaliza pale Kalvari, magonjwa aliyamaliza pale Kalvari, shida alizimaliza pale Kalvari, ili watoto wake, ili kondoo wake, ili mabibi harusi wake tupate kuwa huru, huru na adui, adui asiweze kututesa. Hatupaswi onewa wala lizwa wala kimbizwa na shetani. Bwana anasema tusijiongoze wenyewe. Shida iliyopo ni kwamba tunajiongoza wenyewe, na ndio maana tunatoka nje ya uwepo wake, na mwisho adui anatutandika, na anapotutandika tunarudi kumlilia. Bwana anasema tusijiongoze wenyewe. Kila mtu amemleta hapa duniani na baraka zake. Yeye anachotaka mshirikishe tu, umuombe Bwana, naomba nionyeshe baraka zangu ziko wapi, maisha yangu yamejifichia wapi. Bwana atatupa maarifa ya kutuongoza na kuishi sawa sawa na baraka zetu hapa duniani. Kila mtu alipokuja duniani, Bwana alimpa na baraka zake za kuishi hapa duniani. Hakumleta mtu aje duniani ateseke, hakumleta mtu aje duniani ahangaike hangaike. Bwana anasikitika anapotuona wanadamu ni kama mtoto wa kifalme ambaye maisha ya ufalme wa mbinguni ni ya hali ya juu ya kitajiri. Ndivyo hata shetani anavyotuona. Ufalme wa hali ya juu, ufalme wenye fedha, ufalme wenye mamlaka, wenye kila kitu. Lakini huyu mtoto anapotoka nje, anamwacha Yesu, anatoka nje, anaenda kuombaomba vyakula kama chokola, anaenda kuombaomba vyakula kama masikini, anaenda kuombaomba vyakula kama mtu asiye na makazi. Lakini baba yake ndani ana vyakula vingi, ana vitu vingi, ana fedha nyingi, amemwacha. Ndivyo tunavyoonekana katika ulimwengu wa mwili na wa roho. Tunaishi nje ya kusudi lile Mungu alilolitaka tuliishi. Na mwisho wa siku tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu, kwa kukopi maisha ya mtu fulani, kwa sababu fulani amebarikiwa hapa, basi na mimi hapa hapa nitabarikiwa. Hapana, kila mtu ana baraka yake. Lakini hatutaki kumshirikisha Mungu na kumuuliza baraka yangu iko wapi? Maisha yangu Bwana umeniwekea wapi? Anasema kumleta mtu duniani kuja kuteseka. Bwana anatuona tupo kama mkono wa kushoto. Yaani Bwana anatuona kama mkono wa kushoto, ndio tumemshika yeye. Tumemshika yeye mkono wa kushoto. Mkono ambao hauna nguvu, mkono ambao hauna umuhimu sana, yani kama tumemshika Bwana, yani kama wa ziada tu. Lakini mkono wa kulia ule wenye nguvu na wenye mamlaka na ule ambao tunatakiwa tuupe kipaumbele, tumebeba vitu vingine, vitu vya dunia hii. Tumebeba machukizo, tumebeba makorokoro mengi sana ambayo haya hayana hata faida, tutayaacha. Hakuna milionea, trilionea wala bilionea aliyekufa akaenda mbinguni au akaenda kuzimu na mali zake. Hakuna, aliacha hapa duniani. Lakini Bwana naona tumempa yeye kama, tunamfanya yeye kama mkono wa kushoto, lakini vitu tunavifanya mkono wa kulia, tunavipa thamani zaidi kuliko yeye. Bwana anasema tunazidiwa maarifa hata na ndege. Anatushangaa sana. Tubadili fikra zetu, tumkaribie Bwana sasa na uamsho huu wa injili mpya, injili ya rohoni, injili ya imani, injili ya utakaso, injili ya kusafisha mavazi yetu, injili ya kusimama kama taifa takatifu. Hii ndio injili mpya Yesu aliyoleta.
ili Bwana aweze kufanya makazi yetu. Maana yeye akiwa ndani yetu, Baba pia yuko ndani yetu. Wao ni wamoja na sisi tutakuwa wamoja kama wao. Maana Bwana alisema, kama vile Baba ulivyo ndani yangu na mimi ndani yako, ambaye na Roho Mtakatifu ndani yake pia. Maana tunaambiwa Roho wa Bwana alimjia juu na Roho Mtakatifu ndani yake. Sisi watatu tutakaa ndani yake, na yeye atakuwa na umoja na sisi, na wewe utakuwa na umoja na wao, ambaye ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ambaye huyu ni mmoja, Alfa na Omega, yuko ndani yako. Adui anapata wapi nafasi ya kuja kukutandika? Adui anapata nafasi ya wapi kuja kukutesa wewe? Anakutesa kwa sababu umefungua milango. Anakutesa kwa sababu upo nje ya sheria ya ufalme wa mbinguni. Ndio maana hata duniani mtu akikosea, kwa nini anapelekwa mahakamani, anafungwa? Kwa sababu amekosa. Ndio maana unapokosa, umefungua mlango, basi adui anapata nafasi. Na anapopata nafasi anakuwa kimbele mbele wa kwanza kwenda kukushtaki. Sasa hapa tunaona Yesu ametupa mamlaka. Yesu ametupa mamlaka. Hebu tuone Yohana hiyo hiyo 17, Yohana 17 mstari wa 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, ambaye kweli ndiye yeye Yesu Kristo, ndiye neno lake, ambaye ni Yesu mwenyewe. Lakini tukiona 11, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Umeona, Bwana anataka tuwe na umoja. Tuwe na umoja na yeye. Tuwe na umoja kama Baba na yeye walivyo na umoja, na sisi tuwe na umoja ili Mungu apate kufanya makazi yake kwa kwetu. Na ndio maana Yesu aliniambia, alisema, yule tunayefanya makazi ndani yake, anayekubali kuishi maisha ya utakatifu, aliyekubali kuikana dunia kwa ajili yangu, huyu mbingu inamheshimu. Huyu hata akikosea kidogo, akadondoka kidogo, haraka sana tunamuonya, fanya haraka sana, rekebisha hapa, kwa sababu hatuwezi kukaa eneo chafu. Na ndio maana unakuta mtu alipokosa haraka sana anarudi magotini kuja kurekebisha, na mimi Bwana nafuta ile dhambi, nachana ile hati ya mashtaka, nadondosha hii nguzo kuzimu iliyosimama kinyume na mtu huyu, kwa sababu mimi Mungu sitaki kukaa eneo chafu. Na ndio maana tupo makini sana, tunamlinda sana mtu huyu. Akidondoka kidogo, haraka haraka tunampa warning, haraka rekebisha hapa. Lakini unapoona hata warning upati, rekebisha hapa, ni kwamba mahusiano yako na huyo Yesu hayako vizuri. Ulishamwachaga zamani, hana kabisa mahusiano na wewe. Lakini tukisoma hapa 14, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Wengine mnaweza mkashangaa, sasa mbona nachukiwa? Mbona zamani nilikuwa napendwa? Kama wokovu wenyewe ni mgumu hivi, lazima uchukiwe. Unachukiwa kwa sababu umemchagua Yesu, umekuwa nuru. Unachukiwa kwa sababu umekataa kwenda motoni. Shetani anataka wote muende motoni. Sasa wewe umekataa kwenda motoni, usitegemea na furahi. Atawatumia hata wale wa karibu yako kuja kurusha mapigo, ili mradi tu utoke katika wokovu wako, umwache Yesu, uvunje mahusiano yako na Yesu, umkane Yesu. Vumilia, vumilia, vumilia. Tunaambiwa kipindi cha dhiki kuu watu watashindwa kustahimili. Ndio maana tunaambiwa ombeni, ombeni kipindi hicho kisiwe kipindi cha baridi, cha mabarafu. Mnaoishi Ulaya mnajua nje kunavyokuwa, utamani kutoka nje. Lakini sasa watu watakimbia nyumba zao, ndani kuna joto, ndani kuna hita, watazikimbia, watakimbia mapolini kwenda kujificha kwenye mabarafu, wanaganda kwa ajili ya kumkimbia mpinga Kristo. Akimbiwi yule, kwa sababu kila mtu lazima eza upokee chapa au ufe kifo cha mateso.
Kwa damu yako ukakomboe nafsi yako uingie ufalme mbinguni. Na hawa tunaambiwa ni 1% kati ya 100 watakaoweza kupita katika tundu hili la sindano, ila wengi wataangamia na chapa ya mpinga Kristo, ambao hao mateso yao watajuta. Tunaambiwa ni heri yao wale waliokufa kipindi cha Sodoma na Gomora. Heri yao hawa, moto wao hautakuwa mkali sana kama hawa watakaopokea chapa ya mpinga Kristo ya 666. Tukija kuona 16, anasema wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Sisi sio wa ulimwengu huu. Usitake kuishi kwa kufanana na wa ulimwengu huu. Wa ulimwengu huu wanaishi maisha ya dhambi. Wa ulimwengu huu wanafanya machukizo. Wa ulimwengu huu bado wameng'ang'ana na mapambo na makolokolo ambayo haya yanawakosesha mbingu. Sisi si wa ulimwengu huu. Sisi ni taifa takatifu. Bwana anataka tuone ndani ni wasafi na nje wasafi pia. Vile ulivyo nje ndivyo na ndani yako ulivyo. Na ndio maana angalia mtu, kile kimtokacho ndani ndicho moyo wake ulivyo. Ukiona mtu nje anajifanya mtakatifu afu ndani yanamtoka maneno ambayo si ya utakatifu, ndivyo alivyo hata ndani ameoza, yuko hivyo. Kwa hiyo tusafishe ndani yetu, tusafishe na nje yetu, maana Mungu atatuhukumu kwa watu wetu wale wa ndani, sio hao wa nje, wa ndani. Lakini tukija kumalizia 18, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Narudia, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Bwana ametutuma kama Baba alivyomtuma yeye ulimwenguni kuja kufungua chapta mpya ya Agano Jipya, kuja kuleta ufalme wa mbinguni, kuja kufuta dhambi, kuja kumwaga damu yake, kuja kufunga nguvu ya kuzimu na mauti, kuja kumnyang'anya adui mamlaka ili mbingu ipokee mamlaka tena duniani. Anasema kama vile ulivyonituma mimi, ukanipa mamlaka kwa dunia, na sasa dunia ninaimiliki. Mamlaka ya dunia tumeyapokea tena, funguo tumemnyang'anya adui ya umiliki, ya utawala. Kama vile ulivyonipa mamlaka, ukanipa nguvu, ukanipa ulinzi, nikifanya kazi yako kwa jina lako. Na mimi pia nimewapa mamlaka haya kwa jina langu, wapate kuwa juu ya adui, wapate kuwa askari wangu hodari, wapate kutumia silaha zangu nilizowapa. Lakini Bwana anahuzunika anapotuona askari wa Yesu tunashindwa kusimama imara. Tunashindwa kusimama imara katika nafasi zetu. Jana maombi ya usiku, maombi ya usiku wakati tunaomba. Jana maombi ya usiku, maono ambayo yaliyokuwa yameletwa na Bwana ilikuja kwanza namba 7. Ilikuja namba 7. Lakini baada ya muda ikaandika G7. G7. Ambao G7 ndio hawa walioikamata dunia. Ambao hizi ni nchi zilizoshika na kuikamata dunia, ambao ni Ufaransa, Ujerumani, Italy, Canada, USA, UK, lakini na sasa wameiongezea UN, kwa kuwa UN ndio kivuli kinachotengeneza Umoja wa Mataifa, kwa kuwa dunia inaenda kuwa moja chini ya mpinga Kristo, chini ya nabii ya uongo, kwa lengo la chapa ya mnyama na utawala wa shetani. Lakini Baada ya ile namba kupita na ile G7 kupita, alionekana mwanamke amekaa kwenye kiti. Mikono yake, mkono wa kushoto na wa kulia umefungwa mabandeji, lakini iko separate, yani sio kwamba imefungwa pamoja, imetengana. Yani hii mikono iko huru, lakini imefungwa mabandeji. Miguu ya mwanamke huyu ipo huru, wala hicho kiti hajafungwa nacho. Huyu mwanamke ana vazi jeupe, amekaa kwenye kiti akiwa na huzuni, lakini pembeni yake wapo watu wamevaa nguo nyeusi, wako gizani, hawana nuru. Lakini yeye huyu peke yake ana nuru, na hao wanapata nuru kupitia yeye huyu mwanamke. Na nje kwenye hilo jengo kuna magari meusi yamepaki. Lakini Bwana alipokuwa na tafsiri, huyu mwanamke anasema ni bibi harusi wake. Huyu mwanamke ni bibi harusi wake, ni kanisa lake, ni askari wake. Ndivyo Bwana anavyotuona. Akaniambia, umeanza kufundisha sana habari za utakatifu. Umekuwa ukiwaombea sana watakasike. Umefundisha sana jinsi ya kuwa askari wangu. Na wengi imani zao zimekuwa sana. Na wengi mavazi yao yametakasika sana. Ni wasafi, wana uwezo wa kusimama sasa wakafanye kazi, lakini bado wamekuwa tegemezi. Waambie mimi nataka askari aliye imara. Hiki ni kipindi si cha ulele mama. Hiki ni kipindi ambacho tunaambiwa simameni imara, mumtetee Yesu. Yesu anasema nataka askari wangu. Na ndio maana hata mafundisho ninayokupa uwafundishe watoto wangu ni mafundisho ya kuwatengeneza waujue ulimwengu wa roho, wajue adui, wanijue mimi, na wajue kusimama sasa wakafanye kazi. Silaha wanazo. Akaniambia huyu mwanamke, pamoja na kwamba hawa G7 wako hapo, hawana nguvu tena kwake. Pamoja na kwamba wameweka sheria zao, lakini hawana nguvu kwake. Uvuli wao nimeshauondoa. Huyu mwanamke alikuwa amenyanyua mikono juu akiwa kama anaomba msaada. Bwana akasema ndivyo ninavyoona askari wangu. Nimeshawatakasa. Maana kwanza walikuwa na vidonda, walikuwa wamefungwa fungwa, lakini sasa kamba na vidonda, vifungo vyote vimeondolewa, wamebaki na mikono tu ambazo ni hizo bandeji. Wana uwezo hata wa kuzitoa hizo bandeji, wakawa huru, wakasimama sasa, wakashika silaha zangu, wakaenda kufanya kazi. Lakini angalia muone huyu amekaa kwenye kiti, hajafungwa chochote, ana uwezo wa kufungua mlango na kutoka. Ndivyo ninavyoona askari wangu. Akasema mtu hata anaumwa kichwa tu, ameshatakaswa, vazi lake ni safi, anaumwa kichwa, anashindwa hata kusema kwa jina la Yesu, wewe kichwa na kukataa, mimi ni taifa takatifu. Hakuna magonjwa Bwana alimaliza pale Kalvari. Nabadilisha haya maji, kuanzia sasa atakuwa ni damu ya Yesu. Nitakapokunywa ili ni agano, hakuna magonjwa mwisho kwa jina la Yesu. Je, mnasimama mnafanya hivyo? Kichwa tu kinakuuma, unampigia mtumishi. Kichwa kinakuuma, unamtafuta mtumwa wa Bwana. Ataombea wangapi wenye vichwa? Atapata muda saa ngapi akae amsikie Bwana, amtafakari Bwana, afundishwe na Bwana, aombee wangapi? Bwana anasema wengi wao wanajidekeza. Akasema nitawakomesha. Akasema nitawakomesha. Mimi ni Mungu nayetaka watoto wangu, askari wangu wasimame imara. Waambie kipindi hiki si chepesi. Toka ufalme wa mbinguni ulipoletwa, Yohana aliwaambieje? Ufalme wa mbinguni kuingia, watakaoingia ni wale wenye nguvu. Mimi sitaki watu ambao ni dhaifu dhaifu. Askari wangu ni lazima wasimame imara, silaha wanazo. Nikiwaangalia wengi hata wanaokupigia, matatizo yao ni matatizo ambayo kwa wao wenyewe, kwa kutamka kwa vinywa vyao, kwa kuwa wameshatakaswa, ni wasafi mbele zangu. Wakisimama mimi Mungu nasikia maombi yao. Mtu kichome tu kimekushika, unahangaika na simu kumtafuta mtumishi.
Lakini unao uwezo wa kushika lile eneo kwa mamlaka ya jina la Yesu, ng'oka na kukataa. Huna uhalali na mamlaka. Mimi ni taifa takatifu. Imani yenu iko wapi? Bwana anasema tunajidekeza, na adui anapata nafasi, kwa sababu ni kama askari amepewa bunduki afanye kazi, amepewa bunduki, anaambiwa sasa fyatua hapa. Anakuja mtu ameshaelekezwa jinsi ya kuitumia ile bunduki. Adui akija, utabonyeza hapa tu mfyatue, atakufa. Adui anakuja na kiboko, anakutandika na kuchalaza, unalia pale na una pisto na una bunduki, huitumii. Ndivyo Yesu anavyotuona. Unakuta mtu hata tatizo tu limetokea, mtoto amedondoka, amejikwaa tu, bahati mbaya damu inamtoka. Kwa nini usiweke mkono pale ukamwombea mpaka umtafute mtumishi? Yesu anasema anataka askari walio imara, anataka askari walio shujaa watakaosimama kwa ajili ya kumtetea ufalme wake, si walele mama. Anasema wengi sana mpaka sasa ninawaona wana magauni meupe, wengi sana wana nguo nyeupe, nimeshawatakasa, nimeshawatakasa. Na hata kwenye ibada ya Zoom juzi pia niliambiwa leo nimewatakasa wengi sana, nimeongezea wengi sana nguvu yangu. Waambie waombe sana waliojazwa ubatizo wa moto wa Roho wangu, waambie wanene sana kwa lugha, wazidi kukua kiimani, wawashe moto, waombe sana. Wengi sana waliongezewa nguvu siku ya Jumamosi, wengi sana. Ndivyo Bwana anavyotutaka sisi kama askari wake tusimame imara tukimtetea Yesu. Angalia kama huyu mwanamke amekaa pale, ana uwezo wa kusimama, akafungua mlango akatoka, lakini kakaa pale anaomba msaada, mtu aje, ana miguu aje ambebe ampeleke nje. Ndio askari wake Bwana anavyotuona. Tunashindwa kusimama wenyewe kujiombea hata vitu vidogo. Yaani ni kama mtu kachupa kamaji kako hapa pembeni, ana uwezo tu ya kuichukua hii chupa aisogeze hata tu kidogo, hata kupasogeza tu hawezi, mpaka amwite mtu, naomba unisogezee hii chupa uniwekee hapa. Ndivyo Mungu anavyotuona. Muda umekwisha. Yesu anasema tusimame imara, silaha tunazo, uwezo tunao, nia tunao, nguvu tunayo. Tusimame imara, tumtetee Yesu. Angalia wana wa Ibilisi, kitoto kidogo tukikifundishwa sheria za uchawi, hata bado hajauelewa vizuri, tayari kashaingia kazini, anaanza kuchinja chinja watu. Sisi wana wa Mungu tuko wapi? Maana huyu anayefundishwa sheria za uchawi anapewa na vazi jeusi la kutumikia, anaenda kazini. Wewe umekaa miaka miwili yote hii, na wengine mnasema tunahubiri, tunamhubiri huyu Yesu, tunampenda huyu Yesu, tunazunguka kwa ajili ya huyu Yesu kuhubiri habari njema, lakini kichwa tu kinakugonga mpaka mtumishi akuombee. Sasa huko mnakopita, mnakokutana na wagonjwa, mtaweza kuwaombea kama nyinyi wenyewe kujiombea mwezi? Tusimame imara. Yesu anasema anataka askari ambao wako imara kwa ajili ya kufanya kazi. Hiki ni kipindi ambacho si cha ulele mama. Tena heri yao au heri yetu ambao bado tupo kipindi hiki kabla ya unyakuo, kwa sababu unyakuo ukitokea, wale watakaobaki kuingia ufalme wa mbinguni itakuwa ni kama tundu la sindano. Watatafuta vifo, watakunywa sumu na kifo kitawakimbia, kitawaambia hapana, sisi hatukutaki tena, muda wetu umekwisha. Watateseka na kusaga meno, watamwaga damu zao, lakini ni mpaka Mungu akiruhusu. Hawa ndio watapata shida sana. Ni heri yako wewe kwa sasa hivi ukabadili njia yako, ukaacha maisha ya dhambi, ukaacha maisha ya masengenyo, ukasimama imara na Yesu. Muda umekwisha, Yesu anarudi. Yesu anatupenda sana, anataka askari wake wanaofanya kazi. Mpo humu ndani, mmekuja humu ndani kuwa askari wa Bwana. Simameni imara, mkamtetee Yesu. Unamwona mtu hata barabarani anaumwa, weka mkono muombee kwa imani, sio wewe unaifanya kazi. Bwana ataachia uponyaji.
Bwana anataka askari wawe hivi. Tatizo limetokea nyumbani, shapu unapiga maombi hapo. Bwana anataka askari wa hivi. Sio vitatizo vidogo vidogo mpaka mtafute watumishi waombee. Hata nyinyi mnaweza mkasimama, ili mradi tu umempokea Yesu, unaishi maisha ya utakatifu, vazi lako ni safi, Bwana anakuona we kama askari wake. Kila mtu amepewa mamlaka kama askari. Tumepewa mamlaka ya ufalme, tumepewa mamlaka ya ukuhani kwenda mbele za Mungu na kuomba lolote na Mungu anajibu. Lakini hizi nafasi, badala ya kuwa makuhani, badala ya kuwa wafalme, tumekuwa mateka, na yule aliyekuwa mateka ndio amekuwa kuhani na amekuwa mfalme. Lakini ni kwa upande wa giza, na ndio maana anatuandikia sheria zake na kututesa. Tusimame imara, parapanda inakaribia kupigwa. Mpo humu ndani, mmekuja humu ndani kuwa askari. Ndio maana wengine walikuja humu wakiwa hata imani na misingi ya imani hawana, wakakua na sasa wanafanya kazi ya Bwana. Ndivyo Bwana anataka watu wawe askari hivyo. Hapa mnakuja kujinoa, hapa mnakuja kujitengeneza kama askari. Tusimame. Bwana anataka maaskari wengi ambao hata inafika wakati kondoo wa Bwana wengi wanahitaji maombi. Ni kitendo cha kumwambia fulani mpigie huyu, fulani mpigie huyu, fulani mpigie huyu. Sasa kama kila mtu mpaka ni mtumishi amwombee, mtumishi atapata muda gani wa kukaa chini aongee na Mungu, atafakari na Mungu, asikie mafunuo zaidi na zaidi? Muda gani? Kama kuanzia asubuhi mpaka jioni ni kuombea tu watu, na wengine tu mtumishi kichwa kinanigonga, ambaye hata yani Roho Mtakatifu anafunua, anasema ni kitendo tu cha yeye mwenyewe. Angejiwekea hata mkono ajiombee tu angepokea uponyaji. Imani, imani, imani. Tukuze imani zetu. Bwana anataka askari waliosimama imara, walio tayari kutumia silaha zake, walio tayari kwenda jeshini, walio tayari kupambana kwa ajili ya ufalme wake, kumtetea Yesu. Huwezi ukamtetea Yesu kama wewe mwenyewe kusimama imara huwezi. Bwana anatupenda na ndio maana umesikia haya. Bwana Yesu nakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ketie mahali pa juu. Sante Baba kwa kusema nasi siku ya leo. Sante Mungu wa rehema. Naachia damu yako sasa, damu iliyomwagika pale Kalvari ilainishe mioyo ya kila mmoja mmoja. Tazama askari wako wamesikia sasa, wanaenda shambani, wanaenda vitani kufanya kazi yako sasa. Watakutetea kama wewe unavyotutetea. Watasimama imara kumpinga adui, watasimama imara kukuza na kusimamisha ufalme wako wa mbinguni hapa duniani. Tupo tayari kukutetea Bwana, tupo tayari kufanya kazi pamoja na wewe, tupo tayari kama askari wako sasa. Uwezo tunao, mbinu tunazo, nguvu yako tunayo. Baba, tunakushukuru. Sante Mungu wa rehema, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen.